Asante sana, asante sana, asante sana. Watu wa Taveta oye! Watu wa Taveta mjambo? Asante sana watu wa Taveta, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, mimi nashukuru sana kufika hapa Taveta ili tushike mkono vijana wetu wa bodaboda ambao wamekuwa wanafanya kazi ya muhimu zaidi, na tunajua biashara ni biashara. Sisi zote tuko na familia na lazima tutafute pesa ya kuhakikisha kwamba familia zetu zinakaa vizuri. Na ni wito wa Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya kona yote wako na biashara ambazo zinakimu maisha yao. Kwa hivyo nimekuja hapa Taveta kushika mkono vijana wote wa bodaboda, na nimefika jameni na salamu mingi zaidi, salamu mingi zaidi ya kiongozi wetu naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, na tunajua ya kwamba ile mwaka ile muhula ya ambapo lazima tuambiane ukweli imefika. Kuanzia hii mwezi ya 8 hii kuelekea mpaka mwezi ya 8 mwaka ambao uliofika, lazima tuambiane ukweli. Na nataka kujulisha hao watu wa uongo, wa fitina, wa kelele, wale ambao wanafikiria ati William Ruto hajafanyia wananchi wa Kenya kazi, ni waelezee wakuja hapa Taveta waone. Wao wa fitina, wa ukabila, wa kelele, wa chuki, wa roho chafu, wakiongozwa na mkora mmoja alishindwa na kazi yake ambaye anaitwa Gachagua. Huyo Gachagua huyo tunamwambia mahali atapumua, tutakanyanga yeye shingo sawa sawa, ili asije akapumua pahali popote, na asifikirie ile ilifanyika kona ile ingine, kona ile ingine ya mlima, haituhusu, haituhusu chochote. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hiyo watu ya fitina tunasema wakae nyumbani wasikae, wakae nyumbani wasikae, waendelee kukaa nyumbani juu Kenya sio taifa ya fitina. Kenya ni taifa ya umoja. Tunajua yale ambao Mheshimiwa Rais kiongozi wetu wa taifa amefanyia wa Kenya, maneno ambao hawa viongozi wamesema, maneno ya manyumba ya vijana hawa bodaboda hawa, maneno ya mipango la bima la afya, maneno ya maji, maneno ya stima, maneno ya kuajiri walimu wengi zaidi. Hiyo yote ni mipango ya serikali ya Kenya ikiongozwa Sasa mawaziri wale wengi wametoka hiyo mlima, ma PS wale wengi wame Deputy President ulikuwa umetoka kwa hiyo mlima. Unakwambia unawadanganya na chuki. Ile wamekuwa wanashika mkono na sisi tukae ndani ya serikali, tusikae.
Mambo yake ni tik, sema tik, mambo yake. Asante sana Mheshimiwa Waziri, thank you very much.
Asante, asante.
Sasa hebu weka ile nyimbo ile ya Kigiriama nilikuwa mnaona pale, na mimi nataka ule gavana ya Kilifi akifika hapa tuwekee.